Sijui baada ya kuona mimi nimeona kule umeshaeka gari imepambwa, limewekwa maua, range imepambwa.
Ukaanza kukamia mtu chanika sio.
Alafu zaidi nikajua pengine range inapambwa tu ya shughuli nyingine. Ile kwa plate number ya majina. Kichwa kanivuruga, nikashindwa kufanya kipindi vizuri. Nikawaza nikisema nitoke na gari kuna foleni. Huyu mpumbavu sikana naenda kweli.
Foleni.
Sasa baadaye nakaa napita mtoni naona gari zinatoka zimejipanga barabarani. Nikasema huu bwana niko serious. Maana una bango. Ah, nikasema nitoke na pikipiki.
Bora bora huyu.
Nimekatia Jangwani pale mpaka watu wamesema nimepita kama upepo. Lakini nashukuru wazee. Kikweli wazee wamenipa heshima.
Wazee wamekuwa poa.
Lakini hata wewe najua uko ule utani.
Nakubali. Na kwa utani. Kwa tu.
CPA holder nikupa wewe kweli, mimi nitateketea hapa mjini. Maana navimba mimi kwa sababu yake.
Sawa sawa.
Sasa leo niseme iondoke ingekuwa mtihani. Mimi nikushukuru. Jamani, ALY Kamwe huyu hapa nilikuwa naye, tumezungumza mengi, tumecheka, tumefarijiana. Ni utani wa Simba na Yanga, ila nimekuahidi sita bato juu ya Yanga tena.
Umekoma.
Wachezaji wa Yanga mnakamia, wana sifa tena, kucheza wana sifa, waache sifa. Vitu vingine tunafanya sisi kama watani, wangecheza kawaida, walikamia mno. Kwa hiyo nimekuja kugundua mpira sio kitu cha kubato.
Sasa wanajua ndugu yao sina mke, kwa walikuwa wanipambania.
Awe fanya uoe. Fanya na hiki na hiki, wewe njoo na hiki.
Umi. Umi kaolewa?
Njoo njoo hapa wewe. Huyu afisa habari msalimie. Huyu ndio afisa habari, msemaji wa klabu ya Yanga, afisa habari wa Yanga.
Karibu. Namfahamu.
Ah, unawezekana unamfahamu lakini
Muombe mechi ijayo mweke huyo.
mechi ijayo, baada ya mechi ijayo au tuweke ya Juma ya kesho kutwa hii mnaocheza nani Azam
Ya Jumamosi ya kesho.
ya kesho.
Ah.
Sasa nataka nisikize Umi, tupo hapa.
Zikifika 5.
Kama atamfunga mnacheza na nani huyo?
Vitalo.
Vitalo.
Mnataka kunioka?
Nisikize kwanza. Kama atamfunga Vitalo 5, nisikize, uwezo wa 5 hawana Umi. Kama atamfunga Vitalo 5, nakupa Umi unaondoka naye. Kama mtafunga 5, wakishinda 3-1, hapana, 5-0.
Asa DC unanitoa kweli?
5-0 hawezi, niamini mimi. 5-0, nisikize Umi.
Wakifungwa uanze kulialia kama last time.
Hawezi 5-0, hawezi. Ah, hii ya 5-0 ni nyingi.
5-0 ni nyingi. 5-0 ni nyingi.
Kila sema Yanga usiwekee imani hao. Wewe wachezaji walivyo hao wana hasira kwa sababu wanapenda kuishi na maneno ya watu.
Zinafika.
Unashangaa unasema hapa hazifiki.
Zinafika 7.
Unaka kidogo zinafika 7. Alafu nikakosa pa kuweka mdomo wangu. Nimefuta kauli. Mbele yako, mbele yako.
Ah,
Ya Umi nimefuta mbele yako.
Utaki tena bwana.
Huyu mtu bwana hiyo nimefuta, sio kaiweka.
Sawa.
Tena mashabiki wa Yanga niambia tu hapa tulikuwa tunataniana tu.
Utani tu, utani.
Siweki. Maana ukiweka ubaya wa Yanga. Yaani huyu hapa ana kaida kuambia mmeona nilichowekewa. Anaambia hivyo tu, mmeona nilichowekewa. Wale wachezaji wanaambia tulia. Wanaenda mazoezi kufanya zaidi. Kwa hiyo ile pressure ilikuwa kubwa kwa sababu mwanzo nilikuwa najua utani, lakini nilipoona gari limewekwa plate number, lazima uogope.
Ulikuwa na pressure kiasi gani?
CPA holder kasoma degree sijui nini, kaja CPA, alafu unakuja kuondoka mtu ndo kachao hivyo kwa goli moja.
Goli moja.
Alafu sasa mwanzo nilivyokuwa najua nilikuwa najua ni masia, lakini nilipoona gari imetiwa na plate number, alafu msululu wa magari yamejaa, nikasema huyu mwewe anaweza akachukua kura. Lakini kumbe ndugu yangu anaheshimu na Yanga kuna wazee. Kisha salamu zangu kwa rais wa Yanga.
Kama ulikamia fulani hivi baada ya kupata lile goli kwamba mke umepewa mkono wa magari na nini, ulikuwa umekamia na haukutaka kukamia labda.
Ah, hapana, ulikuwa utani bwana. Si ndio bwana, ulikuwa utani bwana, utani.
Utani, utani.
Huyu Mwijaku huyu ni kaka yangu bwana.
Wazee wa kutuliza.
Kabisa.
Ulikuwa utani tu. Wao si
Anamheshimu.
Kwa hiyo kama wazee wasingekutuliza ilikuwa.
Ah, walikuwa lazima wamtulize. Yanga si wazee pia wana hekima.
Ilikuwa lazima. Yanga na wazee wana hekima.
Wana hekima,
Ilikuwa lazima.
Pia mtuliza ndio ungeenda maraka.
Walikuwa lazima wamzuie. Yaani elewa neno lazima.
Haelewi
Mbona ni kama anacheka?
Ilikuwa lazima wazuie wazee.
Lazima azuie, ilikuwa iwe sasa useme wana uambie wana hautakufa wakati lazima utakufa.
Sahihi kabisa. Wazee wana hekima.
Wewe utasema hutakufa, lazima utakufa. Wazee wana hekima wakasema hapana.
Wasingeruhusu lile jambo.
Huyu afu kalelewa huyu, wazazi wake wana elimu, wanajua nini nitavyofanya. Huyu sio mtoto wa juzi juzi wa kufanya vitu vya kivovyo. Anajua ni utani, ile napigwa hivi.
Hala. Kidogo.
Hala! Hapana kabisa. Ndio maana mwambie salamu zangu kwa GSM na rais.
Sawa, ndio
Sawa, nikamsikia story kidogo.
Mwambie na mimi katika kidogo na mimi nilipewa kazi kule kwa huwezi kuchanganya. Sasa hivi kazi ishaisha.
Ah, umeokota mbona ya viwembe.
Nimekota. Ya vile akatupia ile. Akaambia anajua njaa kule hela ishaisha, akatupia. Sasa hivi
Wapi sina kujua mke mmoja.
mimi nikasijui baada ya kuona mimi nimeona kule umeshaeka gari imepambwa, limewekwa maua, range imepambwa.
Ukaanza kukamia mtu chanika sio.
Alafu zaidi nikajua pengine range inapambwa tu ya shughuli nyingine. Ile kwa plate number ya majina. Kichwa kanivuruga, nikashindwa kufanya kipindi vizuri. Nikawaza nikisema nitoke na gari kuna